Lakini ana furaha kwa mara ya kwanza namuona K kafungwa, lakini ana furaha. Hii furaha inatokana na wapi K, wakati umefungwa na mtu kaingia finali?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wana Simba tumefurahi, sio tumefurahi kufungwa, hakuna mtu ambaye anafurahia kufungwa, lakini tumefurahi kuona namna ambavyo timu yetu ilivyo. Hakuna mwana Simba ambaye angetarajia Simba ambayo ina takribani 98% ya wachezaji wapya wakaonyesha uwezo mkubwa dhidi ya timu ambayo tupo kwenye kaliba moja. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Niseme na nikiri, leo hatuna mtu yoyote wa kumlaumu. Leo Mangungu halaumiwi, leo Tayageni halaumiwi, leo wachezaji hawalaumiwi, wala leo mashabiki hatulaumiwi. Tumetimiza wajibu wetu, wachezaji wametimiza jukumu lao, viongozi wamefanya kila namna, wametuletea usajili mkubwa na sisi tumeuona leo. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza Yanga kwa kupata ushindi na kwenda fainali kwenye kombe la nini inaitwa Ngao ya Jamii, tunawapongeza. Lakini pili, sisi tunaipongeza tunawapongeza viongozi wetu, tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambana na wametutia moyo sisi wachezaji kuona yes, msimu huu ni ubaya ubwela. Tunamshukuru Bwana Elisasi kwa mechi ambayo ameichezesha, na sisi uwaga tunaga lawama za kutosha. Njoo hapa
Waandishi, waandishi, waandishi.
waandishi njooni, tulia, interview ni ya kwangu, umenielewa? Utamuoji maana ameshinda na raha. Lakini sisi pia tunayo furaha kubwa kama wana Simba. Furaha yetu ipo kwenye timu yetu. Hakuna mwana Simba ambaye angetarajia hichi ambacho amekionyesha timu yetu. Sisi tuna wiki tatu, tuna 98% ya wachezaji wapya. Kiukweli leo tumefurahi na tunawapongeza Yanga kwa kutukufunga sisi leo. Lakini safari moja inaanzisha safari nyingine. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu tunashukuru. Tunashukuru kwa kutuletea wachezaji hawa. Tunashukuru kwa usajili ambao
Wakina Debora hao.
Disorder. Wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
Kama la kwako.
Wadigo tunaga hizo tabia. Yule anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Sio Debora. Debora unaita wewe Mnyakyusa.
Tumuulize last one anaitwa nani?
Anaitwa, achana huyu. Achana huyu. Huyu achana naye. Yule anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Wewe unamuita Kinyakyusa. Ndio tatizo linapoanzia.
Ukimwita Debora Kinyakyusa.
Watu wa huko na Ngumtumbo huko. Ila sisi wana soka tunamuita Dibra Fernando Mavambo. Kiukweli kutoka kwenye moyo wangu, Kay Mziwanda na kwenda nyumbani kwangu, sio kwangu, nimepanga nyumba.
Nataka kushangaa, nataka kushangaa.
Si kwamba sina nyumba.
Ah, nyumba unaitolea wapi babu? Ubaya ubwege.
Ubala ubwela.
Ubala.
Ubaya.
Ah, sasa ni ubaya ubwege.
Au sio?
Eh.
Basi sisi tunasema asante.
Asante nani sasa? Sio asante Young Africa.
Asante kwa kila kitu, na tunamshukuru pia Elisasi.
Yaani mmemwongelea Elisasi. Yaani umeona Elisasi ana baya na nini?
Elisasi ni mtu wa maana. Elisasi ni mtu wa maana. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Wana
Kuna mtu mmoja mfupi anakimbia huyo.